Dada,
Kumbe wewe ni malaya kiasi hichi. Umezunguka kote umekosa wanaume wa kutembea nao, mpaka ukatembea na shemeji yako. Au hujui kama kocha ni shemeji yako? Yaani unanidhalilisha wewe. Ni kama unanidhalilisha. Hivi mwanaume katembea na mimi afa aenda kutembea na wewe, naona unajirahisisha. Yaani wewe ni malaya, mzinzi, kahaba. Yaani wewe sio, yaani hufai kukaa mtaa huu, inawezekana ukajiuze kabisa huko. Muone kwanza binti mdogo, washakufanya shimo la taka sasa hivi. Maana sio, yaani wewe sio binti, wewe tayari ushakuwa yaani likumbembe yani. Yaani ushakuwa likumbembe. Washakufanya shimo la taka, kila mtu anamwaga takataka zake. Yaani umeona bora kuliko kwenda kuchukua wanaume wengine, umeona ukachezee pale pale, yaani ukakitonesha kidonda cha hisia zangu. Hujui kama kiasi, yaani hujui kiasi gani mimi nampenda sana Kwacha. Haujui. Na iti kama ungekuwa unajua, usingeenda kutembea naye.
lakini dada wewe si una mume.
Masuala ya mume wangu mimi wewe hayakuhusu. Wewe hayakuhusu kabisa. Sitaki kulizungumzia hilo swala la mashila shemeji yako.
Lakini dada, shemeji anakupenda.
Lakini nini?
Kwacha ni mpenzi wangu mimi.
Umenipiga. Kumbe sasa hivi ni sawa na Kambale. Kambale baba ana ndevu, mtoto ana ndevu.
Namba naofanya na umri wake havifanani.
Mtoto 2000,
Kipi kigani kwake sichokijua yani.
mtoto 2000,
Ndani mtiti, nje mtiti, kila siku tunashinda polisi. Oh.
mtoto 2000,
Nashinda TikTok, mala IG, nyumbani dada yake wala msikii.
mtoto 2000,
Anapenda penda umiza watu,
mtoto 2000,
kula yake iko maungoni, wakubwa si.
mtoto 2000,
Anapenda ugomvi kuliko kula, huyu mtoto noma.
mtoto 2000,
Huyu mtoto bana, huyu mtoto bana, huyu mtoto 2000.
mtoto 2000.
Shida ni nini? Na kwa nini unalia?
Kumbe ni mshenzi kiasi hiki. Kumbe ni mbwa. Wewe ni mchafu. Kwani unatufanyia sisi vitu kama hivi? Hivi kweli wewe kuniunganisha mimi na dada yangu? Kweli? Unafahamu kabisa mimi dada yangu ndo mtu pekee ambaye amenilea. Unafahamu kabisa wazazi walifariki miaka mingi iliyopita. Kwa nini sasa unafanya hivi? Mimi nishie penzi na dada yangu kweli? Hivi inaingia akilini? Kwani unatudhalilisha kiasi hiki? Una maana gani kwanza kufanya vitu kama hivyo? Si ungeniambia kama unatoka na dada, mimi ningekuacha. Nisingekulazimisha kuwa nakupenda, ningesamehe tu.
Ndo alivyokuambia. Ndivyo anavyosema mimi mpenzi wake.
Lakini Lakini dada anasema unatoka naye. Kwani dadangu adanganye? Kwani aniambie mimi uongo? Kwani akusingizie?
Sio kweli. Dada yako sina naye chochote. Na wala mimi sio mpenzi wake. Na kamwe sitoweza kuwa mpenzi wake. Mu, unajua kiasi gani mimi nakupenda. Mu, wewe ndo umenifanya mimi nijue hisia za mapenzi zikoje. Umenifanya mimi nijue upendo uko vipi. Wewe ndo umebadilisha moyo wangu. Wewe ndo unanifanya mimi natabasamu nikiwa na furaha mbele ya marafiki zangu na kuamini kuwa nipo na mtu ambaye ananipa furaha. Mu, umenifanya nimesimama tena. Wewe ndo mmiliki halali wa moyo wangu, na kama funguo basi nimekuachia. Sasa iwaje mimi nikuumize? Iwaje mimi niwe sababu ya wewe kulia? Mu, hujajua katika kitu ambacho mimi naogopa kwenye maisha yangu nikukufanya wewe ulie, nikukufanya wewe upitie maumivu. I love you. Please, naomba usilie. Nipo mbele yako hapa kwa ajili yako. I love you. Wewe ndo mwanamke wa ndoto yangu kwa sasa. Wewe ndo mwanamke ambaye nakutazama. Every time, every day, I love you.
I love you too. Usishike bwana.
Sasa ghafla tulikuwa tuna enjoy uso mtu.
Wewe unaenjoy na nani? Eh? Mimi na wewe tumeenjoy.
Ah, mpenzi. Mimi tulikuwa tuna fly ndani sasa.
Mimi na wewe tumeenjoy leo.
Kwani shida nini mpenzi?
Hivi wewe unajua mimi nilikuwa nakuona wewe ni mkubwa kidogo, umbile kubwa, hata utakuwa na maajabu. Kumbe maajabu zio umbile la bure tu. Wewe ni mgomba mkubwa akiwa unatoa ndizi bokoboko.
Ah, mama.
Nani mwenye muda wa kula bokoboko katika hii dunia?
Usiseme hivyo.
Nisiseme hivyo kitu gani wakati ndio kweli?
Kuna vitu tu havijakaa sawa. Nitajitahidi basi niumwagilie mradi mgomba kwa wakati mwingine unatoa ndizi zilizonawiri, nitoe ndizi zilizonawiri.
Kwa hiyo mimi ndo nikae nianze kusubiria wewe uupande sijui uumwagilie, nikae tu?
Mama, ni sawa sawa.
Sikiliza nikwambie, hukuwa sawa ndio. Najua hivi hata kama hauko sawa una matatizo, majanga, majangalization, lakini unapokutana na mpenzi wako tena kitandani, lazima lile tendo mlitendee haki. Umekaa tu kama kigogo.
Lakini unajua hivi vitu okay, mimi lazi kwa siku, ila nitajitahidi na kupromise kwa siku nyingine nitafanya.
Wewe unani promise kitu gani? Kwa mimi nikusubiri mpaka siku nyingine, kwa umeshinda leo.
Vitu vingine vinahitaji mudi mpenzi wangu.
Mudi, kuna kijana mdogo mdogo, mgomba mdogo, ana force penzi na anatoa ndizi zenye maana. Wewe maajabu yako ni zile ute.
Najitahidi basi na mimi nitoe ndizi ambazo zimenawiri.
Mungu wangu, naomba niache. Niache.
Nimeacha kila kitu, unajua kiasi gani nakuhitaji.
Umeacha kitu gani kwa ajili yangu?
Hakuna mtu ambaye namkesi kwa sababu nampenda zaidi yako. Sasa ukiondoka kwa staili kama hivi unaniachaje? Unajua ni miaka mingi ya kupenda.
Kitu gani umeacha kwa ajili yangu? Unanipenda mimi?
Ndio.
Ukishajipata nitafute.
Mtoto 2000,
Kipi kigani kwa kisichokijua yani?
Mtoto 2000,
Ndani mtiti, nje mtiti, kila siku tunashinda polisi. Oh.
Mtoto 2000,
Nashinda TikTok, mala IG, nyumbani dada yake wala sikii.
Mtoto 2000.
Nini? Tulia. Wapi?
Bwana pisha bwana, niende bwana.
We tulia.
Subiri, tunatoka chooni tunaongea.
We yaani nakwambieje? Hapa leo uendi kunya, ufanye chochote kama wewe ni mwanaume kweli. Wewe unajifanya ni mwanaume, unajikuta unajiweza kila kitu kwako ni kinaenda kwa kunyoka, unajikuta wewe mwanaume, si ndivyo? Sasa leo kunya hapa hapa mwanangu, humu uingie.
Unaongea nini mwanangu?
Wewe tulia. Alafu mwanangu wewe kumbe ni miausho kichizi mwanangu. Ah? Yaani nilikuona mwana, kumbe mwana Hamisi wewe. Yaani mwanangu unajua kabisa kwamba mimi yule mtoto nampenda kiasi gani. Alafu ndo mule mule unajisogeza. Baadaye nikikaa nao unajifanya wewe kazia kazia. Hivyo unajua mwanangu nimeachana na Swaiba kwa sababu yako wewe. Alafu yule mtoto naye anielewi, baadaye unisaidie basi unikazie tena yule mtoto mvute aje kwangu. Mwanangu ndo kwanza unaniwekea misumari na kukuta nao na kukuta nao. Sasa leo unyi hapa mwanangu. Unyi, wewe unaamua kunionyesha mimi mwamba, unanikomoa, unanivimbia.
Hivi wewe ngoja, ngoja, msikia?
Ndio wewe.
Sikia. Mimi ninapotaka kufanya vitu vyangu vya muhimu kama hivi, afu unapoleta mada za kipumbavu na kuona boya unajua.
Vitu vyako vya msingi au vipi? Kwa vya kwangu sio vya msingi. Sasa nataka nikuonyeshe leo mwanangu muingi kunya.
Nipishe mkanya bwana.
Muingi kunya. Niko serious.
Wewe hivi mwanangu mimi nishakukaa naye kuongea kuhusu demu wako na nini sasa?
Hivi unajua kiasi gani mimi ninavyompenda Swaiba? Na kukuta kule na iko ni mianzini mmeshikana shikana na mlivyoniona mimi.
Na sisi tumekuona, tumeonana. Sikia, umesikia?
Umunyi.
Malipo ni hapa hapa duniani. Wewe si umeona katoto ka 2000 mimi nakala na faidi ukaamua kwenda naye kukala ukakalamba mate mbele yangu, si ndio? Sasa bila una macho mahindi wewe nini hapa?
Bila wewe kwa mwanangu tunakomoana. Sasa ngoja leo na mimi nikuonyeshe ukinga na umunyi mzee.
Oh, nipishe mkanye bwana.
Wewe unyi, niko serious mzee.
Kwa hiyo mwanangu wewe unanikazia mimi kunya, si ndio?
Baba.
Yaani umekaba na kabacho au sio?
Unyi mzee.
Baridi mimi sinyi mwanangu.
Unyi.
Sinyi basi.
Unyi hapo wewe kiume. Wewe unajikuta mwamba leo. Unya. Ndani kama una bakuli kanyee mule ndani mzee.
Sasa sikia. Mimi naenda kunya mlangoni kwako mwanangu.
Baridi. Hapo nitakuonyesha wewe.
Mimi nakunya mlangoni kwako.
Wewe. Wewe.
Hiyo mimi nimekuja kugundua kwamba nahangaika kusolve mtihani ambao majibu yake nayajua. Nimekuja kugundua kwamba nakimbia kimvuli changu. Mimi nahisi wewe ndo hatima yangu.
Mimi tena. Umeanza kwa mdogo wangu, sasa hivi unakuja kwangu mimi.
Nahisi Mungu ana sababu ya kunikutanisha na wewe. Nahisi pia hata Mwenyezi Mungu amepanga mimi na wewe tuwe pamoja. Tafadhali naomba uelewe hisia zangu juu yako. Kwa sasa nakuhitaji zaidi.
Yaani wewe umenifanya mimi mtoto mdogo. Umeniita pale. Umeniongelesha maneno yako unayojua yeye. Alafu mwisho wa siku eti kesho yake nakuta unamkisi mdogo wangu afu unaniambia ulikuwa unalinda. Ulikuwa unalinda kitu gani?
Hapana, kuna kitu tujakielewa. Sometimes tunadanganywa imradi kuokoa kitu fulani. Ilikuwa tu.
Moja yangu imeisha.
Nakupenda sana, ila tatizo wewe hauna msimamo. Mara mdogo wangu, mara mimi. Nashindwa kujua mimi nafasi yangu iko wapi kutoka kwako.
Unaniamini? Karibu.
Niahidi kitu.
Hii picha.
Je, utakuwa pamoja na mimi?
Tayari niko pamoja na wewe na niko tayari kwenda utakapokwenda.
Mtoto 2000.
Nashinda TikTok mala IG, nyumbani dada yake wala sikii.
Mtoto 2000. Anapenda penda umiza watu. Mtoto 2000. Kula yake iko maungoni, wakubwa si.
Bi, mbona unapita kama unioni?
Ah, nilikuwa na haraka ndio maana sijakuona.
Ndio hata salamu Bi.
Si nimekwambia nilikuwa na haraka?
Lakini mbona sasa hivi umebadilika?
Yaani nimebadilika kivipi? Rangi au nini?
Hujakuwa hivyo Bi, ulikuwa unapenda hata kuniona kuniongelesha, sasa hivi umebadilika.
Ah, unajua zamani ulikuwa kuna kitu unakitafuta. Mimi nilikuwa nakutafuta. Ila nimeona ushakipata ulichokuwa unakitaka. Mtu mrefu, mwenye kidali, mwenye kifua kikubwa ambaye hata ukiweka kichwa unaweza ukalala. Hivi ukiniangalia mimi, aka kifua unaweza ukalala kweli hapa?
Ndio naweza Bi, si hivi jamani, naona kabisa.
Sikia, hebu niache, usizani kama unaongea na mjinga. Hebu niache basi.
Bi, usiwe hivyo basi.
Unajua kwa nini unakuita kitoto cha 2000? Kwa sababu unaamini kila kitu unakijua. Kwa hiyo sasa nadhani ushakijua ulichotaka kukijua.
Hapana Bi. Bi, usifanye hivyo.
Mtoto 2000. Anapenda penda umiza watu. Mtoto 2000. Kula yake iko maungoni, wakubwa si. Mtoto 2000. Anapenda ugomvi kuliko kula. Huyu mtoto na mtoto 2000. Huyu mtoto bana, huyu mtoto bana, huyu mtoto 2000. Mtoto 2000.
Ah, Swaiba huyo.
Oh, niambie.
Poa, mambo. Nimekusubiri sana.
Oh, kumbe nimekuweka sana.
Hapana, nimekusubiri sana.
Na nimekusubirisha.
Yeah. Ah. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kwa nini nimekuita hapa. Na pia labda unajiuliza nataka nikwambie nini. Ila kitu kilichonifanya nikuite hapa ni ule msukumo tu wa tukio ambalo tulifanyiwa juzi baada ya kumfumania Mu na Kwacha wakikisiana. Najua maumivu ambayo nimeyapata mimi nao umeyapata vile vile. Kwa mpaka inajikuta sometimes natamani niwe karibu na wewe. Ila pia kuna kitu kinanifanya muda wote nikikumbuka na furahi, nikikumbuka ulivyonishika pale mianzini huwa na furahi.
Ah, amna. Yaani nilikushika pale ile siku ile tu kwa sababu ya kumuumiza Kwacha. Ndio maana nilikuomba msamaha.
Ya hilo najua, na mimi nilikusamea tangia siku ile ile pale. Na sio kama eti oh labda nimekuja hapa kwa sababu tu ulinishika, hapana. Kuna kitu nilikuwa naomba nikwambie, ila nikwambie kabla sijaanza kuforce.
Kufosi?
Mimi huwa na force. Ah, nilikuwa naomba nikwambie kuwa nakupenda sana Swaiba. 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 Wewe Swaiba.
Aya.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakupenda pia ngwe nini?
Wewe kwani vipi?
Vipi kuhusu vipi?
Sasa unajibu nakupenda, nimekwambia wewe.
Asa ulimwambia si akujibu au?
Huyu anataka nipe muda wa kunifikiria.
Kumpenda mtu kuna muda.
Pita bwana, kama unapita huko.
Pita jioni mnyamaza huko.
Pita bwana.
Kwenda.
Alafu msichana wewe, mara mwisho kukuona kule mpumbavu kwacha, kumbe bado upo duniani.
Ashakuwa mpumbavu tena. Yaani baada ya kugombanisha mahusiano ya watu, watu wamegombana sasa hivi ndio wajifanya sio mpumbavu.
Kwa ile bokoboko yako. Ile bokoboko ndizi teketeke hata kwenye sahani halikai. Yaani labda uwe kwenye bakuli au kikombe. Tena hivyo shoga yangu una moyo, hivi uko na shida na wewe mwanaume? Au kisa ndio unatoka ukiwa kwenye ndoa useme ndoa, hapo ndio hujaolewa. Ungeolewa isingekuwa balaa. Wewe usinitikise tikise. Una sema yote 9 10, kilichonileta sio hicho. Nimekuja hapa kwa ajili ya huyu bwana. Huyu ndio mpenzi wangu mimi. Bora ndio ninayempenda.
Ah, wewe.
Hiki ndio kipenda roho.
Wewe.
Choo.
Niache bwana.
Binjo.
Kwani ndio unaniita hapa? Kwani mimi kuja kukutana na yeye?
Kwa hiyo njoo hapa.
Nenda kwa huyu niache.
Alikuja hapa kwa ajili yako.
Kwa hiyo kama kaja kwa ajili yako hawezi kuonana na mimi.
Eti mimi huyu ndo kaniita, huyu ndo aloniita.
Njoo huku.
Kaja kuonana na mimi hapa.
Anaweza kuonana na mimi pia.
Niacheni. Zile tabia za kipumbavu sawa. Yaani mimi naweza nikakimbia hapa nikaacha mkapigana mpaka mkauana. Wewe unachonivutavutia nini? Unachonivutavutia nini? Nimekuita hapa. Wewe unanivutavuta, nimekwambia nakupenda, umenipa jibu langu.
Wewe unataka nikufikirie.
Unifikirie ni sitaki tena sasa, sitaki.
Tunaenda hapa.
Nimesema sitaki.
Billy nakupenda.
We, ishia hapo hapo msichana. Nitakuumiza. Mimi nakupenda. Nyo.
Billy pita huku.
Mtoto 2000 anapenda penda umiza watu. Mtoto 2000 kula yake iko maungoni, wakubwa si. Mtoto 2000 anapenda ugomvi kuliko kula. Huyu mtoto na mtoto 2000, huyu mtoto bana, huyu mtoto bana, huyu mtoto 2000, mtoto 2000.